Wewe mama,
Na sisi tunatoa utoe. Oh, sikieni wanangu. Oh, ambao mimi pale pale sikia natisha hivyo vibonda vyenu wanangu.
Wewe kimbia taarabu jua unajua poa chetu Tatu vizuri hivi hapo.
Oi, ah. Wanangu sio kweli wasema.
Wewe nitakuua, nitakuua. Tulia wewe Salima, tata lako vipi?
Wewe huo mzigo wewe hapo hapo ushushwe.
Takuua familia, ona familia, ona takuua kweli.
Eh? Ah, nyie vijana mnafanya nini hapa? Nini shida?
Tafadhali umekuja nisaidie.
Eh?
Wataniua hawa.
Nini shida? Hebu nyamaza na wewe.
Takuua kweli wewe. Oh, sikia bro. Udogo ulikuwa chaneka mali hapo chini. Dakika za mwisho akimbia na zetu afu yai. Unajua?
Sawa. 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 Amekimbia na shilingi ngapi?
Sikia, huyu tunamdai 20. Pamoja na suluhu tunaongeza 500 na kwa 25 namba.
Ngoja niwape hela.
Oh, afu wewe sikia wewe Ashura, usinitikisia macho mpaka cheza mapiano, sawa wewe? Usinitikisia macho wewe nini wewe?
Sawa.
Zuula wewe.
Umeshapata hela.
Leta viatu.
Tabu masumbuko kabisa. Mshamba. Viatu? Kipofu kana anaota video au audio?
Video.
Video vipi kati ya oni wewe mshamba? Video vipi kati ya oni wewe? Tatu wewe.
Hebu nawe nyumbani bwana. Nyumbani.
Tafadhali nimekutana na wewe. Hivyo bro Magnus, wewe unanichukuliaje kwa mfano? Eh? Uliona niko pia naleta hapo kwa kunichoma mpaka faida gani sasa?
Wadogo, nitakugonga kofi mtapisho. Unaongea wewe kama unaongea na wenzio. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi inaonekana wewe adabu imekuwa hamna.
Zima uone moto. Unaona denga denga hivi. Niacheni! Niacheni muonyeshe!
Nimemkalisha mapige sembuse. Hapa kama napiga homework.
Niacheni muonyeshe huyu. Ndio. Sisi mwache asogee basi.
Ndugu zangu, hebu basi ifike mahali mnipumzishe. Eh? Kila siku ni matatizo. Hivi Brother Magnus, wewe kweli unakupigana na Konkala wewe? Hivi huyu Konkala si mdogo kwako mbali sana?
Tena mimi mwenyewe nashangaa.
Unashangaa nini? Eh? Unashangaa nini? Brother, hebu naomba tusikilizane kitu kimoja. Nasema hivi na sitarudia kusema tena. Nasema hivi, kuanzia leo sheria na kanuni za hii nyumba zifuatwe. Atakaye anzisha au kusababisha ugomvi hapa ndani ataosha vyombo na kumwagilia maua nyumba nzima. Nyumba nzima bila kikomo mpaka pale ambapo mimi nitaona sasa panatosha.
Si mnanielewa vizuri? Tunaelewana? Ndio. Kama hamsikii. Mwana usiku mwema.
Wako pia. Poa.
Mambo mengine bwana, mnataka tu kumfanya kaka Jay aonekane mbaya. Hebu nawe kwenda huko.
Mbona kwenda?
Ona nayo madangaji ya mjini.
Ati nini we kenge mwenye mguu mmoja?
Kama ulivyosikia.
Kama nilivyosikia. We kitoto hujafunzwa kwenu wewe.
Nini bwana? Sisi wakubwa nyinyi. Sisi watu wazima nyinyi. Si. Ndugu yangu.
Naam.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Baba, kwa hiyo mjengo wote wako?
Bwana wewe. Hebu kaa bwana Batista.
Kule umepangisha nini? Maana kwenye mjengo mpya.
Wewe acha. Hebu subiri kwanza. Sara. Njoo bwana. Si. Karibu mno, jisikie huko nyumbani.
Nashukuru sana. Usijali sema nashukuru. Kwema.
Haya, naomba uchukue begi hili peleke kule kwenye chumba cha wageni mwishoni kule. Amwekea ndani. Okay, brother. Unatumia kinywaji gani?
Maji tu ndugu yangu inatosha.
Maji tu inatosha.
Inatosha maji.
Bwana. Maji tu.
Maji tu familia.
Wewe jivunge.
Usijali.
Haya. Jisikie huko nyumbani.
Usijali familia.
Haya. Bwana, tumekuja kujichimbia huku. Yaani huku tumekuja kujichimbia kwa sababu ya mambo ya ndugu zangu. Yaani ndugu zangu kule wamezua balaa. Mtaani kote hakuna amani kwa sababu ya wao.
Kwanza ni sasa kuuliza. Kwani ndugu zako wako wame nyumba imetulia sana.
Wametoka sasa hizo wako wanazurura huko. Hapa kurudi kwao ni jioni. Na wakirudi tu utajua kama wapo. Ni kelele humu ndani, hapalaliki, hapanyweki maji, hapaliki.
Niambie, kwa sababu nimesikia umechukua likizo ya wiki moja kazini kwa ajili ya hao wadogo zako.
Sasa mimi nitachukua likizo kwa ajili ya kina nani? Ni hawa hawa wadogo zangu. Yaani hawa nisipokaa nao karibu, kesho nasikia ndugu yako nimefungwa. Kwa sababu matukio wanaoyafanya hawa watoto, matukio wanaofanya ndugu zangu ni makubwa yako hivi.
Sasa Yakobo, unaweza vipi kuwa limit na kuwa manage wakiwa wao wametoka wapo huko alafu wewe upo huko ndani?
Ndugu yangu, mimi msomi, Alafu najua ninachokifanya. Mpaka nimechukua likizo nina plani.
Plani?
Nina plani, yani hapa inazunguka hivi, inazunguka hivi. Wewe ache tu.
Ngoja tuone hiyo plani.
Bwana,
Unajua bwana. Mzee wa plani.
Mimi bwana, mimi sifanyi vitu kwa kubahatisha.
Mwaju. Baba kujitakia aunaga pole. Wewe ulisikia kabisa siku zote Kajia anavyotuonya kwamba tusigombane. Atakayeanzisha ugomvi kazi ya kuosha vyombo na kumwagilia maua ni ya kwake. Cheki leo vyombo yote leo ya kwako.
Mwana, pata kilichokuleta huku jikoni na utoke. Acha risala zako.
Wewe sikia, kilichonileta hapa ni umbea. Na umbea shoga.
Umbea? Upi tena huo?
Yule mgeni. Yule mgeni. Anafanya kazi kaka Jay. Hapo.
Mwana. Mwana.
Usiniambie kama unataka kumdangia mgeni wa Blaza J.
Wewe kwani hujui?
Mwana mdogo wangu kuna maradhi. Ukumbuke hilo. Usije ukasema sikukwambia mimi dadako. Nakupenda. Usione vyaelea mdogo wangu. Oho.
Mwaju. Nikipata vibuna sitambuani.
Shogangu basi utaniwi. Mimi nakutania tu ndugu wangu. Ehe, haya nipe plan.
Yule mgeni yule. Yaani yeye kuhusu 200,000 300,000 hivi sio shida zake.
Sio shida zake.
Kwa pale unajua kabisa 500,000 pale uhakika. Akina hivyo tu. Mimi nakupa 400,000. Nakupa 400,000, ibaki na 100,000.
Mwana, 400,000 mimi. Afu wewe 100,000 kwa kazi gani mimi niloifanya unipe 400,000?
Kazi yabaki hapa utakuta chungulia watu huko. Angalia angalia, angalia angalia. Ukiona tu unajishtua.
Ile 400,000. Ni ndani. Shinda kuosha vyombo hapa. Ni kuangaliziage watu. Utakapofumaniwa utajua.
We mwana, unafanya nini hapo?
Tafuta mdogo ya TV, hauna safi sitaki kufanya.
Mbona kama mgeni angalia TV?
Shemeji. Ila ungemwacha tuende kutafuta.
Hapana shemeji, wewe hujui to ndani. Hebu toka hapo. Ondoka. Ni jeuri eh? Toka hapa.
Ngoja.
Samahani shemeji.
Mama vipi? Unaenda jeshini au?
Yamaliza kabisa mafurusi, mimi nataka niondoke.
Hey.
Wewe.
Bwana. Jamaa nimekutumia kwenye simu mwana. Kwa hiyo 5,000.
Wewe kaka. Koma. Hivi unanichukuliaje? Umenionaje?
Hapana.
Yaani hivi ukiniangalia hivi nilivyo. Mimi hapa. Na thamani ya shilingi 5,000.
Kwa jana tuko wote. Tulikuwa wote naona vinywaji bado nimeingia. Ninge nakurushia kwenye simu.
Naomba usiniharibie kazi yangu kaka. Yaani tafadhali.
Wewe.
Nakwambia nitakubadilikia. Nitakujazia watu ndani.
Maana
Naomba usiniharibie kazi yangu.
na hiyo 5,000 tu mwana, hela ziko wapi na hiyo 5,000 tu mama yangu.
Usinichanganye. Niongezee niondoke. Niongezee hela usiniharibie kazi yangu.
Nakurushia kwenye simu mwana. Mwana, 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 mwana.